Shalom, shalom, shalom. Prophet Thadeo anaongea hapa. Mwana maombi, mwanafamilia wa maombi makubwa ya ukombozi. Nichukue nafasi kukualika sana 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 katika maombi makubwa. Haya ni maombi ya kuwateketeza maadui wa usiku. Maombi makubwa ya kuwateketeza maadui wa usiku. Nichukue nafasi kabisa kumuita Yesu Kristo ambaye ametupa tena nafasi majira haya tena. Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya baraka, asante kwa ajili ya kutupendelea, asante kwa nguvu zako, asante kwa utukufu wako. Pokea sifa na utukufu na heshima, maana unastahili Mungu wa pekee, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, amen. Moto, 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 moto. Huu ni usiku wa moto, huu ni usiku wa moto. Rika baba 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 baba. Huu ni usiku wa moto. Biblia inasema Waebrania 12:29 inasema Mungu wetu ni moto urao. Inasema Mungu wetu ni moto urao. Inasema Mungu wetu ni moto urao. Nimekuletea maombi maalum kabisa. Haya ni maombi ya usiku, ya usiku, ya usiku. Haya ni maombi makubwa sana ya usiku, ya kupeleka moto kwa maadui, ya kupeleka moto kwa maadui, moto kwa maadui zako, kupeleka moto, kupeleka moto kwa maadui wa usiku. Kwa nini maadui wa usiku? Maadui wa usiku. Unaona? Yaani Biblia inasema, Biblia inasema walipolala, walipolala, adui akaja akapanda ngano. Umenelewa? Kwenye kitabu kile cha Mathayo 13:25 Biblia inasema lakini walipolala akaja adui, akaja adui, akaja adui akapanda magugu katikati ya nini? Katikati ya ngano, akaenda zake. Maadui wengi wanatokea nyakati za usiku. Usipoomba maombi haya ya kuwapelekea maadui moto, haleluya, ya kuwapelekea maadui moto, unaona, maadui zako moto, oh, utashangaa wanakutesa moja kwa moja. Haya ni maombi makubwa sana ya kuhakikisha tunaachilia moto kwa maadui. Kama kuna adui yako anayesumbua, oyoyoyo, moto uende. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Wapelekee moto maadui zako, peleka moto wachawi wanaopambana, waganga washirikina wanaopambana nyakati za usiku, wanaopambana kukuangamiza, wanaopambana kukumaliza, wanaopambana kukumaliza. Hakuna namna, lazima uachilie moto. Na huu moto ndio tunakwenda kuomba. Glory to Jesus. Kwa maana kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 35 mpaka mstari wa 36 anasema, mstari wa 35 akasema, maana nimekuja kumgombanisha mtu na babaye na binti yake na mamaye na mkwe wake. Unaona, maana adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Yesu alisema nisikuja kuleta amani. Maana anasema adui wa mtu ni wa nyumbani. Maana yake maadui tulionao wako karibu. Unaona? Maadui tunaopigana nao wako karibu, wanaopambana na sisi wako karibu, wanaotamani kutuangusha wako karibu. Unaona? Kila wanaotaka kupambana na sisi wako karibu. Isaya 54:15 anasema kila, unaona, ncha yenye chungu cha giza ambacho Isaya 54:54:15 ukianza kuisoma 15 pale mpaka 17 nasema kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu nitauhukumu kuwa mkosa. Na huu ndio ujasiri ambao wamepewa watumishi wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo ina maana ziko silaha. Unaona? Iko silaha zinazofanya kazi katika ulimwengu wa roho, lakini hizo silaha hazionekani. Umeona? Hazionekani katika ulimwengu wa damu na nyama, ila ziko katika ulimwengu wa roho. Maana yake ndani ya ulimwengu wa roho kuna ulimwengu wa roho na mapambano mengi sana. Ndio maana nakwambia tunaenda kuwasha moto. Huu moto hautazimika. Kila silaha ambayo anatuma kwa ajili ya kwako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya familia yako, leo tunapeleka moto. Huu moto tunaopeleka hautazima.
Hautazima umoto. Ni kiberiti na moto. Tunapeleka moto, tunapeleka moto. Na hata kama sasa hivi unasema kwamba nataka niombe maombi haya, andika. Hata kama unajua ni wachawi, wewe andika. Chukua kiberiti chako cha moto, piga moto. Ambie Mungu, maadui zangu ninawapiga moto. Wakati unaomba haya maombi utashangaa. Utashangaa kama kuna adui yoyote ambaye amepanga kuharibu hatima yako, utashangaa. Haleluya. Unafikiri kwa nini wana wa Israeli kwenye kitabu cha Hesabu 9:14 waliongozwa na wingu la moto? Unaona? Kwa nini walitembea na wingu la moto? Unaona? Kwa nini walitembea na wingu la moto? Moto ni ishara ya nguvu. Unaona? Ya nguvu, ya kuangamiza, ya kuteketeza. Unaona? Kwa hiyo usipokuwa na moto, mwambie Mungu, ninashusha moto. Eliya alifanyaje? Eliya sura ile ya kumi, sura ya 18. Biblia anasemaje? Eliya anasimama, anawasha moto, anasema Mungu, naomba ushushe moto, hao maadui wote waanguke. Unaona? Hao maadui wote waanguke. Eliya akaomba, ule moto ukafanyaje? Moto ukashuka. Unaona? Moto uteketezao ukashuka moto. Uliposhuka moto, oh, maadui zote wakaanguka. Maadui zote walikuwa manabii zaidi ya 450 wa Baali. Unaona? Lakini moto ukawaramba. Moto ulipowaramba hakuna tena aliyesimama. Glory to Jesus. Kama kuna adui yoyote, unaona? Kama kuna adui yoyote ambaye anafuatilia uzao wako, anafuatilia ndoa yako, anafuatilia mambo yako, anafuatilia usiku, unaota ndoto, unaota mambo mabaya, unaota unapigana, unaota si mandoto ya namna gani, leo tunashusha moto. Nasema leo tunashusha moto. Oh my Jesus. Tunashusha moto. Huu moto ukawateketeze wote. Moto ukateketeza wachawi wote, ukateketeza uganga, teketeza ushirikina, teketeza nguvu zote za giza, teketeza, teketeza uchawi wote. Oh my Jesus. Tunauwasha moto. Huu moto hautazima. Tunauwasha kwenye nyumba yako, tunauwasha kwenye nyumba yako, tunauwasha kwenye nyumba yako. Watu hawaelewi. Ukisoma kwenye kitabu cha Zekaria utaona Biblia inasema ya kwamba niliona yule malaika akitoka akienda kupima mji wa Yerusalemu, akiwa anaupima akauzungushia moto. Kuna wakati nyumba zetu tunahitaji kuzizungushia moto. Umeelewa? Tunahitaji nyumba zetu kuzungushia moto. Zinahitaji nyumba zetu ziwe na moto. Kuna wakati kabla hujalala anza kuomba ya maombi, washa moto, mwambie Mungu na washa moto. Huu moto hautazimika. Uwalambe waganga, uwalambe wachawi, uwalambe washirikina. Huu ni moto uteketezao. Unaona? Moto kuteketeza maadui za usiku. Unaona? Moto wa kuteketeza maadui wa usiku. Huu moto tunauwasha. Kama kuna wachawi, kama kuna waganga, kama kuna washirikina ambao wanafuatilia hatima yako, lazima huu moto uwafikie. Hakuna atakayekimbia na moto huu. Utamfuata popote alipo, utawalamba wote. Utalamba washirikina, utawalamba waganga, utalamba mizimu, utalamba nguvu za giza, utalamba kila kitu. Unaona? Akasemaje? Zekaria 2:5 anasema, kwa maana mimi ni Bwana, asema ni mimi, kwa maana mimi asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo moto na utukufu ndani yake. Kwa hiyo kuna nyumba zetu zinatakiwa ziwe na moto. Unaelewa? Anasema utakuwa moto pande zote. Unaona? Kwa hiyo lazima uwashe moto. Lakini Biblia inasemaje? Anasema nyumba ya Esau itakuwa miali ya nini? Miali ya moto. Nyumba ya Esau. Unaona? Miali ya moto. Kwa sababu anazungumza namna ambavyo nyumba ya Esau naye inatakiwa kuwa miali ya moto. Unaona? Lazima iwe miali ya nini? Miali ya moto, na moto uteketezao. Unaona? Ndio maana Zaburi 104 mstari wa 4 anasema ufanye watumishi wake kuwa miali ya nini? Miali ya moto. Miali ya moto. Unaona? Miali ya moto. Maana yake sisi watumishi pia ni miali ya moto. Umeona? Lazima wewe uwe moto. Tamka, mwambie Bwana Yesu, mimi miali ya moto, mimi ni miali ya moto. Unaona? Miali ya moto, anasema wafanye watumishi wake kuwa miali ya nini? Miali ya moto. Unaona? Kwa hiyo na wewe Mungu akugeuze.
Uwe miali ya moto. Leo natangaza kwa jina la Yesu. Natangaza kwa jina la Yesu, kila wachawi wanaoshambulia nyumba yako. Oh, Biblia inasema Isaya 66 mlango wa 15, maana Bwana atakuja na moto na magari yake ya vita kwa upepo wa kisulisuli, ili atoe malipo ya ghadhabu yake kwa moto wakao. Unaona? Na maonyo yake kwa miali ya moto. Mungu anakujaga kwa miali ya moto. Oyoyoyo. Oyoyoyo. Tunawasha umoto. Ezekieli 20:47 anasema, ukawaambie msitu wa Negebu, lisikie neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, tazama nitawasha moto ndani yako, nao utakula kila mti mbichi ndani yako na kila mti mkavu. Anasema miali ya moto ule haitazimika, na nyuso zote zote toka kusini hata kaskazini. Oh my Jesus. Leo nawasha moto. Rika baba baba baba. Naomba kama uko hapa, andika karatasi, andika karatasi, andika hiyo karatasi, andika hiyo karatasi, andika hao maadui, maadui wote wanaopigana nao, andika wanaota ndoto mbaya, andika hizo ndoto mbaya unapitia, andika, andika, chukua kiberiti, chukua kiberiti, chukua kiberiti, mwambie Mungu, ninachoma maadui wote hawa, ninapochoma leo lazima wote wateketee. Wale wanaoleta ndoto mbaya, wanaoroga nyumba yako usiku, wanaoroga watoto wako, wanaoleta magonjwa, wanaosababisha hatima iharibike, leo tunakwenda kuwasha moto. Naomba popote pale ulipo, anza kuomba, nifuatishe maombi haya. Sema, Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu, leo niko mbele zako, ninatamka katika jina la Yesu. Umesema kwamba uwafanya watumishi wako kuwa miali ya moto, na mimi natangaza leo, mimi ni miali ya moto katika jina la Yesu. Usiku huu ninatamka, ninaita moto, ule moto ulioshuka nyakati za Elia ushuke kwenye nyumba yangu, ule moto ulioshuka nyakati za Musa ushuke kwenye nyumba yangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, sawa sawa na neno lako Waebrania 12:29 ya kwamba Mungu wetu ni moto ulao. Leo naita ule moto, moto uteketezao katika jina la Yesu. Ninatangaza kila wachawi, kila waganga, kila washirikina, kila mizimu, kila nguvu ya giza, rika baba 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 baba, kila wachawi, anza kuomba, ita moto, ita moto, ita moto, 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 ita moto uteketezao, ita moto, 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 moto kwenye nyumba yako, moto kwenye mji wako, moto kila eneo. Shika baba baba baba, moto, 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 moto. Naachilia moto kwenye nyumba yako, naachilia moto kwenye mji wako, naachilia moto kwenye nyumba yako. Rika baba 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 baba, moto, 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 moto kwenye nyumba yako, moto kwenye mji wako, moto kila eneo, moto, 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 moto kwenye kitanda, moto kwenye vitanda vya watoto wako, moto kwenye kila eneo, kila eneo, kila eneo. Ukarambe wachawi wanaojigeuza wanakuwa panya, wanaojigeuza wanakuwa watu, wanaojigeuza wanakuwa mijusi, wanaojigeuza. Nasema ninawasha huu moto kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye hiyo karatasi uliyoandika natangaza kwa jina la Yesu Kristo, wacha wateketee kwa moto, wanaoleta mambo mabaya, wanaoleta ndoto mbaya, wanaopiga nyumba yako, wanaopiga mji wako leo. Shaka baba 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 baba, shika moto, shika moto, rikatara baba baba baba. Yoyote aliyepanda kwenye malango yako nasema shike moto. Yoyote aliye kwenye nyumba yako nasema shike moto. Huyu anayeleta ndoto mbaya ashike moto. Huyu anayekuletea ndoto za makaburi na watu waliokufa ashike moto. Huyu anayeleta ndoto za majumbani ashike moto. Rika baba baba shantara baba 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 baba. Moto, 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 moto. Shika baba baba baba. Moto, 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 moto. Ita moto, tamka moto, tamka moto, tamka moto, tamka moto kwa watoto wako, tamka moto kalambe uganga, tamka moto kalambe uchawi, tamka moto kalambe ushirikina, tamka moto kalambe mizimu, tamka moto kalambe madhabahu za giza, tamka moto kalambe uganga, tamka moto kalambe ushirikina, tamka moto, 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 moto. Shika baba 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 baba, kila maadui wa usiku, shika moto, shika moto. Rikataraba shakatarara reketererere, moto, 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 moto. Shika baba baba baba, moto, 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 moto. Na analeta moto ndaya, analeta moto ndaya, na anatamka ndoto mbaya.
Shika baba baba baba, analeta magonjwa nyakati za usiku. Shika moto, shika moto, shika moto ya magonjwa, ukarambe ya magonjwa, ukarambe ya magonjwa, ukarambe ya magonjwa. Rika ta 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 ta, rika ta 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 ta. Na washa moto kwenye nyumba yako, na washa moto kwenye mji wako. Ukarambe waganga, ukarambe wachawi, ukarambe washirikina, ukarambe mizimu. Rika ta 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 ta. Na washa moto, na washa moto, na washa moto. Rika tarababa, ratatatatata. Na washa moto. Shika baba, shika baba baba, shika baba baba, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto. Haya magonjwa, shika moto, shika moto. Uko kufilisika, shika moto, shika moto. Hayo matatizo, shika moto. Hayo majanga, shika moto, shika moto, shika moto. Huyu anayekuja kuharibu, anaharibu mji wako, anaharibu ndoa yako, anaharibu kazi yako, anaharibu uchumi wako, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto. Anayewagombanisha kati ya mume na mke wakati wa usiku, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto. Anayekamata watoto wako wasielewe, wasifanikiwe, shika moto, shika moto. Kakakasha ratatata ratatata, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto. Omba, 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 achilia moto, shika moto. Rika baba baba, au maadui wanaoshambulia malango mnayopita, malango mnayoingia ndani, malango ya chumba, malango ya nyumba yako, shika moto, shika moto, moto kwenye malango, moto kwenye malango, achia moto kwenye malango, achilia moto kwenye malango. Rika baba baba baba, rika baba baba baba, moto kwenye malango, moto kwenye malango, moto kwenye malango. Rika baba baba, moto kwenye malango, moto kwenye malango, moto kwenye malango. Rika baba baba baba, moto kwenye vitanda, moto kwenye vitanda, moto kwenye vitanda. Tamka vitanda vyote vya watoto wako, anza kuvigusa, vitamke, vitamke, vitamke. Moto kwenye vitanda, moto kwenye vitanda, ukarambe, ukarambe huo uchawi waliotuma kwenye vitanda vya watoto wako, kitanda chako, moto, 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 moto. Shika baba baba, shika baba baba, shika baba baba, shika baba baba, achilia, achilia moto, moto kwenye vyombo vya usafiri, moto, moto. Wanaloga usiku ili asubuhi ukutane na majanga, ukutane na ajali. Shika moto, shika moto kwenye vyombo vya usafiri, shika moto kwenye hiyo gari, shika moto, shika moto, shika moto. Rika baba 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 baba, rika baba baba baba, nyunyiza moto kwenye hayo mageti, mageti unayoingilia ndani, hayo mageti kwenye hizo kuta, kuta za nyumba yako, kuta za nyumba yako, shika moto. Maana imeandikwa kwenye Ezekieli ya kwamba nikaona akizunguka yule malaika mwenye moto azunguke nyumba yako iwe ya moto. Rika baba baba, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto. Tamka huo mlango wa ndoto mbaya unazoziota majira usiku, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto. Mlango wa ndoto, ndoto mbaya za watu waliokufa, ndoto mbaya. Rika baba baba, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto. Rika baba, shika baba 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 baba. Nani anayeua hatima yako? Nani anayeua ndoto zako? Nani anayeua mafanikio yako? Shika moto, shika moto, shika moto. Au maadui wanaofanya kazi nyakati za usiku, wanakuja nyakati za usiku, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Endelea kuachia moto. Kama hiyo karatasi ichome, choma hiyo karatasi, sema na choma maadui wote, na wachoma wote, na wachoma wote, na wachoma wote, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Sema amina. Msikilizaji wangu, msikilizaji wangu, mpenzi msikilizaji wa familia hii ya ukombozi, Mungu aliye hai amedhibitika sasa. Kamata linki hii, share kwa magrupu, peleka. Unapopeleka moto, kuna watu utasikia wanashuhudia kesho asubuhi kwamba mapanya yamekufa, uchawi umekufa, uganga umekufa, na utashangaa, utashangaa. Anasema ninashukuru sana kwa yale maombi. Utakuwa umefanya kazi kubwa sana.
Omba maombi haya, urudie, rudia maombi haya, rudia maombi haya, utaona mkono wa Mungu sana. Na sikiliza nikwambie, usiache kusubscribe channel hii kwa sababu ni maombi moja kwa moja. Na hii ni familia kubwa sana, familia ya Ukombozi, ambayo familia hii naamini kabisa Mungu amekuwa baraka kwenye familia hii kupita maombi ambayo Bwana anaendelea kutupatia. Mungu akubariki sana, nikutakia usiku mwema. Shalom, shalom, shalom.